Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaponiwafikisha kupata kizuri ambacho kitakufaa mpendwa mfuatiliaji, basi nafanya haraka na pupa kufikishia ili iwe faida kwangu na kwako. Na faida kubwa ambayo nimeipata hapa leo asubuhi kupitia Sheikh wetu mmoja mkubwa hapa Omani ambaye Sheikh Muhammad Al-Hinai, Mwenyezi Mungu ahifadhi, anasema kwamba kama unahisi kwamba labda umerogwa au unaota ndoto mbaya mbaya ambazo zinakupelekea wewe labda hulali, labda unajaa hofu, unakuwa una dhiki katika maisha yako, unahisi kwamba labda kuna uchawi ambao unatembea katika mwili wako, basi anakufundisha dhikri moja adhimu kabisa ambayo itaondosha, itatokomesha hayo maradhi na huo uchawi ambao ulionao, na bali utalala usingizi mnono. Na dhikri yenyewe ni kauli ya tauhidi la ilaha illa Allah, lakini pia kwa mfumo ambao anaofundisha Sheikh wetu mpendwa Muhammad Al-Hinai anasema hivi: usome la ilaha illa Allah mara 1000 asubuhi baada ya sala alfajiri au katika wakati wa asubuhi, na mara 1000 kabla ya kulala au wakati wa usiku. Na usidhani kwamba mara 1000 hizi zitachukua muda mrefu sana, bali ndani ya dakika 20 utakuwa umaliza kwa ajili ya afya yako, uchawi uondoke, ndoto mbaya mbaya zitokomee. Una haja dakika 20 kila siku asubuhi, uhusishe dakika 20 vile vile wakati wa jioni au wakati wa usiku kabla ya kulala. Kwa hiyo la ilaha illa Allah mara 1000 baada ya alfajiri au asubuhi, na mara 1000 kabla ya kulala au usiku. Utaona kwamba athari za tiba hii, ponyo hii au tiba hii italeta athari kubwa, kwa sababu wengi wamejaribu. Anasema shekhe mwenyewe, nimewafundisha watu wengi dhikri au tiba hii, na wengine ndani ya mwezi mmoja walikuwa tayari kama ni uchawi umetokomea au ndoto mbaya mbaya zimetokomea, na kila ambacho kwa kina dhiki katika maisha yao kimebadilika kuwa raha, na bal wamerudi katika hali ya kawaida na wamekuwa na nishati na hamasa katika kutekeleza ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhia. Sikwambii kwamba jaribu, bal hakikisha kwamba una yaqini na dhikri la ilaha illallah ni muftaha dunia wal akhirah, ni ufunguo wa dunia na kesho akhira, na ufunguo wa kuingia peponi. Kwa hivyo la ilaha illallah asubuhi mara 1000 ndani ya dakika 20 utakuwa umemaliza, lakini pia jioni au kabla ya kulala hakikisha umeleta dhikri hii mara 1000 vile vile, na bila shaka utaona athari nzuri. Lakini pia uwe na yaqini kwamba tiba hii itakuletea athari kama vile imewafaa wengine, na wewe sio mbali na hilo. La ilaha illallah, mkono kwa mkono hadi kupona na hadi peponi.